Hapa Zanzibar na nimesoma chuo cha mziki hapa Zanzibar. Baadaye tumeanzisha band na wenzangu ambayo inaitwa City and the Band. Kwa hiyo kwangu mimi nafasi ya kuingia kwenye Swahili Encounters baada ya kuonekana juhudi bendi inavyofanya na mimi mwenyewe binafsi na mwenyewe Busara akatuona kwenye Access akapenda, akasema lazima hujapata mwaka huu lakini lazima uingie kwenye hichi kitengo. Kwa hiyo hiki kitengo cha Swahili Encounters ni kama programu fulani hivi ambayo inapatikana kwenye Sauti za Busara, mara nyingi sana inapatikana na inakuwa ni mjumuiko wa wasanii ambao wale wanaoperform wanaokuja wanachaguliwa ambao waliokuwa vizuri zaidi, wanaonekana wako vizuri. Kwa hiyo kila mwaka inakuja na theme yake. Wanasema mwaka huu kama miziki aina hii, mwaka huu mara hii theme yake ilikuwa ya jazz. Utaona, ambayo pia ina kitamaduni traditional, inachanganyike. Kwa hiyo ni program ambayo wanachagua wenyewe Busara wasanii gani na gani kwenye bendi tofauti, wanatoa kama mfano mmoja mmoja au wawili wawili, ambapo tunafika kidogo kabla ya Busara kuanza kama siku 3-4, alafu tunakaa kambi ambayo kambi yake inafanyika katika chuo kile cha Zanzibar DCMA. Kwa hiyo tunashinda hapo, hatulali tu. Tunashinda, tuna create pamoja. Kila mtu anakuja na cha kwake, hatujui kitu gani kitatokea. Kila mtu anakuja na muziki yake na uimbaji wake na chombo chake. Alafu tuna create kitu cha pamoja kwa muda huo, tukiwa uhuru wote kwa pamoja. Alafu tunakuja kuipresent hapa ikianza Busara ambayo ndio leo imefikia. Kwa hiyo lengo kuu ni kuwafanya wasanii kuonesha kwamba mziki ni unaufanya umoja ni icon ya kusababisha watu kuungana, lakini pia tunapata kuexplore talent zetu, kila mtu kuonesha cha kwake na pia kurithishana, kwa sababu mimi naimba hivi na yule anaimba na yule anapiga hiki na yule ana tekniki zake na tabia zake. Kwa hiyo tunarithishana, lakini pia networking, tunajiexplore, tunapata connection, unapata connection ya South Sudan, unapata connection ya Kenya, unapata. Kwa hiyo hilo ndo lengo tu la Busara, sio tu mziki, lakini it's more than that. Alikuwepo Asia, Bidra au kutoka Egypt, wawili kutoka Egypt, alafu akawepo watatu kutoka Algeria, watano tayari, alafu watatu sisi kutoka Zanzibar tayari 8, alafu Wakenya wawili, 11 South Africa, 11. Mziki peke yake ni lugha ya kipekee ambayo inajitegemea. Ukizungumzia mziki, hata mtoke China, mtoke atoke wapi, when it comes kwenye mziki nyote mtaelewana tu. Lugha yake pekee mziki.